VAR ya mzee wa Kaliua.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa leo hii nilipofika, lakini ni wakati mgumu sana nilikuwa nimepitia kwa sababu ningeweza kusema nilikuwa niko injured, naweza kusema naweza kudanganya kwa sababu unaweza kukuta unaenda hospitali alafu kitu ukioni, uumwi, unakuwa una struggle, unafikiria nini kinafanyika, kwa sababu watu wote wanakutegemea uweze kuja kusaidia timu, lakini unashindwa kufanya kile ambacho unachotakiwa kukifanya. Mwisho wa siku unashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nimeweza kurudi hapa, na wote walioniombea na washukuru pia. Hamna mtu asiyependa kufanya kazi, kila mtu anapenda kufanya kazi. Kikubwa mimi na familia ambayo inaniangalia na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, na nikiangalia timu yangu inanihitaji na mchango niliokuwa nao. Kwa hiyo ninapopata nafasi kama hiyo au nisipopata nafasi kama hiyo ya kuweza kuisaidia timu, mimi mwenyewe binafsi naumia, na hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana.
Ni mchezaji wa Simba Shomari Kapombe kupitia mazungumzo yake anasema alikuwa anaumwa lakini hospitali hawaoni ugonjwa.
Mm?
Memsikia hapo.
Mm.
Oscar, kwenye soka kuna uchawi? Uchawi upo?
Sina hakika na kwenye soka, lakini kupitia vitabu vya dini vinatuambia uchawi upo. Kwa hiyo kazi ni kwako kuamini au kutoamini. Lakini ukimsikiliza Shomari Kapombe anazungumza, ni mtu ambaye anaumwa, unakwenda hospitali unapimwa na hakigunduliki kitu chochote. So kupitia statement hiyo mimi sitaki kuiona kama inajitosheleza kujustify kama ni uchawi au imani zozote zile za kishirikina, kwa sababu hata sisi ambao hatuchezi mpira nadhani ni hali ya kawaida kabisa. Sometimes unakwenda hospitali jana hujalala, una feel vibaya, unakwenda hospitali wanakupima, daktari anasema huna kitu, unarudi nyumbani kumbe una uchovu tu, unatakiwa upumzike, unywe maji, fanya mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo inategemea unaamini nini na unahisi kitu gani, lakini ni very possible kwenda hospitali ukafanyiwa vipimo na ukawa haumwi kitu chochote, lakini nyumbani ulikotoka una feel kabisa wewe ni mgonjwa, na ukirudi ukanywa maji, ukala chakula, ukafanya mazoezi, ukapumzika, baada ya siku mbili huwa tunaona watu wana recover.
Au
Kwa hiyo mimi kwenda kupimwa na akionekana kitu chochote, sitaki kusema kama ni uchawi, labda kulikuwa kuna shida nyingine.
huyu alichokuwa anakiumwa, yani kilikuwa kina ukubwa upi mpaka ahisi kuna lolote kitu?
Sijui sasa kututhibitishia kitu ambacho alikuwa anaumwa ni kitu gani yani. Yeye amepata injury, na yeye anasema sio injury kwa sababu ana feel kama ana maumivu yani.
Hivi kwanza
Oscar, ngoja tukusaidie. Oscar, wewe umezaliwa Kaliua, umeanza kwenda Marekani hivi juzi juzi, tumekupa visafari kama vinne vitano. Unasahau kama uchawi upo. Uchawi upo mpaka duniani. Nakumbuka rais wa Zaire wakati ule alishasafirisha waganga kwenda Ubelgiji, wakapigwa sijui goli 10
Kwenye World Cup.
ilikuwa World Cup ile, ilikuwa World Cup
World Cup, wakapigwa kama goli 10 na lakini pia Robert Lewandowski alikuwa tayari kashaingia kinyang'anyiro cha Ballon d'Or. Wazungu sijui wakafanya fanya nini, wakaleta corona.
Hasa corona ilikuwa ni uchawi.
Hajapewa. Uchawi ule, uchawi wa kizungu umekuja ki-English.
Hivi ile tiba alopata Beckham ile kipindi anakwenda World Cup ya siku tatu ile.
Sasa Adebayo, unakumbuka? Adebayo mchezaji mkubwa sana.
Ilikuwa ni spiritual.
Ilikuwa spiritual ile vipi ile?
Spiritual ile. Adebayo alisemaje?
Adebayo mchezaji mkubwa kabisa, lakini alisema analogwa na familia yake.
Tena akamtaja mama mzazi.
Kamtaja mama, dada, wananiloga mimi hadi huku Uingereza sioni vizuri. Lakini pia mimi mwenyewe nishachezaga mpira, nimeona.
Wewe umecheza mpira wapi?
Nimecheza, kuna timu moja inaitwa Gombelo kule Magomeni. Nimepiga chenga wote, nimebaki na goli. Nataka kupiga mpira, nimemwona paka. Wewe utapiga mpira wewe? Bonge la paka kama paka Muhimbili, paka Muhimbili unajua?
Yani mpira ukawapaka.
Kawa paka utapiga mpira. Nimeenda kupiga kona, nataka kupiga kona naona sura bi mkubwa. Yaani kwamba ukipiga mpira umempiga uso wa mama yako. Wewe utapiga mpira. Nimeenda vizuri, imepigwa kona, nataka kuruka kichwa. Goli liko juu ya mnazi. Uchawi upo Oscar.
Wewe sikiliza. Hujawahi kucheza mpira.
Nimewahi kucheza mpira.
Hujawahi kucheza mpira popote na uchawi haupo kwenye mpira.
Upo kwenye mpira?
Mpira ni pure science.
Ile spiritual healing vipi ile?
Spiritual healing unabadilisha tu.
Kwani Beckham alifanya nini? Alifanya nini Beckham?
Kuna scenario imetoka juzi hii anayosema Roman hapa.
Beckham ili
David Beckham aliwahi kupata injury. Akatibiwa, lakini watu ikatajwa kama ni spiritual healing.
Kipindi ambacho anakwenda World Cup. Kwanza tukasema hatocheza.
Yani unajua kama maombezi kama nini, kuna watu wa maombezi wale wamekuja kufanya zoezi likamilike.
Sasa that's different.
Lakini akiwa Mwafrika wanasema witch doctors.
Si maombi mmesema.
Sasa huyu ameelewa point yangu.
Akiwa Mwafrika Sadio Mane wa Senegal ameumia. Magazeti na vyombo vya habari Uingereza vinasema kuna witch doctor anaenda kufanya kazi.
Sio spiritual.
Lakini hao hao ambao walifanya kazi kwa David Beckham ndio wanaitwa spiritual.
Kwani ndio wao?
Ndio wao.
Jioni ya leo.